Nyingi huenda hatutakawia,
We still have a lot of program, maybe we are not going to delay.
na tunawashukuru watoto wengine ambao wametukaribisha sisi kama watoto wengine.
We also thank all children who welcome us as other children.
Bila kukawia, tusome neno la Mungu.
Without wasting the time, we are going to read the Word of God.
Fungua katika Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka.
Open the Gospel of the Lord as it's written by Saint Luke.
Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka.
The Gospel by Saint Luke,
Angalia ile chapitre yake ya 7
chapter 7,
na mstari wake wa 2 hadi wa 5.
and from verse 2 to 5.
Karibu kwa wasomaji.
Welcome, readers.
Mara nyingine sisi macho tumekuwa watu wengi macho sasa inaharibika macho.
So our vision is becoming blurry.
Karibu kwa msomaji Luka 7:2 hadi 5.
Welcome the one who
Karibu.
Luke 7, 2 up to 5.
Tunasoma kitabu cha Luka Mtakatifu 7:2-5 nasema, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana.
Amen. Nasoma. Amen.
Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi.
Amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Katika somo letu hili
So in our message today,
ninataka tuzungumze juu ya watu watatu.
we are going to talk about three people.
Mtu wa kwanza tutazungumza ni huyu aliyeitwa Akida.
The first one is a commander.
Na huyu Akida alikuwa Mrumi, tena alikuwa jeshi.
And this centurion, he was from the Roman Empire, and he was a soldier too.
Tutamzungumzia kidogo.
So we are going to talk about him.
Na mtu wa pili
And the second person,
tutamzungumzia juu ya watu wanaitwa wazee.
and we are going to talk about the elders.
Na mtu wa tatu tutazungumza kuhusu Yesu.
And the third one, and about Jesus.
Amen, amen.
Amen.
Tutazungumza kuhusu Akida,
So we are going to speak about the centurion, the elders, and we are going to end up with Jesus.
wazee, na tutamalizia na Yesu. Na somo letu limekuwa pale pale,
And our lesson is situated, is saying,
anasema ya kwamba anastahili kufanyiwa hivyo.
and is worthy of being done this one.
Somo letu ni kustahili.
To be worthy, that's our lesson. To be worthy.
Kustahili. Amen, amen.
Amen.
Sema na mimi kustahili.
So speak with me, to be worthy.
Asante sana. Kihistoria kidogo tulisema kwamba tutazungumza juu ya watu watatu.
Historically, we say we are going to talk about three people.
Tutazungumza juu ya Akida.
We're going to talk about the centurion.
Huyu Akida alikuwa Mrumi kama tulisema.
This centurion, he was a Roman, as we said before.
Na Yesu wakati alizaliwa, alizaliwa katika utawala wa Kirumi.
And when Jesus was born, he was born in the reign of the Romans.
Yaani Warumi ndio walikuwa wanaruli mwingine.
So the Romans were ruling the city.
Amen. Na huyu Akida, Biblia inasema ya kwamba alikuwa akida, alikuwa na watu wake.
And this centurion, the Bible says, was a centurion. He had his people.
Amen. Kila akida anakuwaga na kadiri ya watu wake.
So every centurion has his people under his commandment.
Huyu alikuwa akida wa watu 100, sio watu kama mimi na wewe.
And he had 100 people. Not me and you.
Walikuwa jeshi, walikuwa solda.
It was an army. They were soldiers.
Alikuwa akida wa solda 100.
He had 100 people under his commandment.
Nao hao waliokuwa na watu wadogo walikuwa ni maakida, walikuwa na wale watu wako specialist kwa vita.
And those one, and he had special force about war.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Watu waliojua kupigana zaidi.
The one who knew how to fight.
Na hawa kwa vita walikuwa wanaenda juu watu wa mwisho.
And in the fighting, so they were the last one to be sent.
Wanatuma kwanza wale wengine, wakipigana wanaangalia je inaendeleaje.
So they will send others first. And when they fight, they see.
Wakiona wanarudi nyuma, wanatuma watu wengine.
And when they come back, they send other people.
Na wakiona hawakufaulu, wanatuma hawa sasa ambao huyu akida alikuwa akisimamia.
And if they were not successful, they will send others, which the centurion was standing before them.
Yaani wao wako na level iko high.
They had a high level.
Amen.
Amen.
Ni kama unatuma watu wawili wanashambulia kambi mzima tu.
It's like sending two people who attack one camp.
Na huyu bwana kwa gesi alikuwa na uwezo kama huo,
And this person, because he had authority,
Ndiyo Yesu anazungumzia hapa, ama ndiye Luka anazungumzia hapa.
And that's what Jesus is talking about. That's what Luke is talking about.
Naye alikuwa Mrumi mwenye aliaminiwa na jeshi ama aliaminiwa na government, naye alifanya kazi hii.
And he was a Roman, which was believed by the army. So he was trusted by the army. And he did that job.
Na tuna watu wengine waliokuwa wazee.
And we have other people. They were elders.
Sikusema wazee kama wale wazee wangu wanakuwa pale.
Not the wise, the old people that we have.
Wale wazee hawakuwa kama wazee wangu pale wamekaa pale pale.
Not the old people are seated there.
Hawa wazee walikuwa ni maelders.
These elders, they were elders.
Amen.
Amen.
Walikuwa ni wazee ambao walisaidia katika kundi la Wayahudi
They were elders who helped in the community of the Jews.
kuwakosoa kwa makosa madogo madogo.
So they were giving them counsels.
Amen.
Amen.
Hata government haikukuwa na muda wa kujudge Wayahudi.
Even the government had no time to judge the Jews.
Sababu Wayahudi walikuwa na wazee ambao waliwafundisha, na pamoja na hiyo mafundisho ya Mungu ambayo wamefundisha watu
Because they have the elders who taught them. And in that one, the teaching of the God that they taught,
iliwaleta wasihukumiwe na sheria za Kirumi.
so he brought them not to be judged by the Roman laws.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ila walikuwa hawakupewa ruhusa ya kuua.
But they were not given the authority to kill.
Amen.
Amen.
Na tutazungumza juu ya Yesu mwenyewe.
And we are going to talk about Jesus himself.
Ni hiyo historia ndogo juu ya hao watu watatu.
That the story about the three people.
Na hapa tumesoma, tumeona ya kwamba neno linasema ya kwamba
And we read, and we see that the word of God says, those elders,
wale wazee wakamwambia Yesu ya kwamba huyu bwana, huyu akida anastahili kujibiwa.
they told Jesus that this person, this centurion, is worthy of an answer.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Anastahili kujibiwa.
Yes, is worthy of an answer.
Tukirudia nyuma zaidi, huyu akida
So when we go back, this centurion,
nilisema ya kwamba alikuwa amesimamia jeshi
he was in command, he has a command of an army,
watu 100 wenye akili nyingi, na yeye mwenye kuwa na akili nyingi, mwenye kuwa na experience nzuri, lakini alikuwa na shida.
100 people, those who are intelligent, and he was intelligent too, with experience, but he had problem.
Amen, amen.
Amen.
Alikuwa na shida kama vile na wewe unaweza kuwa na shida na mimi ninaweza kuwa na shida.
He had one problem. The same way you can have a problem, and I can have a problem too.
Kawaida tunakuwa na mashida ama tunakuwa na mahitaji.
Normally we have problems. We have needs.
Na huyu baba hata kama alitazamiwa na guvernema,
And this person, although he was highly estimated,
hata kama walimtumainia, lakini alikuwa na shida.
although he was trusted, he had problems.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise Jesus.
Alikuwa na shida, yaani hakukuwa na furaha,
He had a problem. He was not happy.
hakukuwa na furaha.
He was not happy.
Mtu aliyetegemewa na government, lakini hana furaha.
He was trusted by the government, but he was not happy.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sijui na wewe unaweza kuwa na experience moja fulani ambayo unaitazamia katika maisha yako, na hiyo experience inaweza kuwa inakupa furaha, inakupa pesa, inakupa jinsi ya kujere pesa zako, lakini hauna furaha, hauna furaha.
I don't know. You can have experience that you are looking up, and that experience will give you happiness. It gives you money, the way to manage your money, but you don't have happiness. You are not happy.
Sababu gani?
Because of what?
Sababu gani hauna furaha?
Why?
Kama yule akida hakuwa na furaha, neno linasema ya kwamba yule akida alikuwa na mtu mwingine jeshi mwenye alimpenda zaidi.
The centurion was not happy. The word of God says, the centurion, he had a member of the army who loved him so much.
Unajua, ukipenda mtu zaidi ina maana anakutii,
You know, when you love someone so much, that means he obeys you and he listens to you.
anakusikia. Na huyo mtu kama huyo unampenda zaidi,
And that person, you love them.
na yawezekana unamtazamia na wewe.
Sometimes you hope something to do something to you.
Sasa alikuwa na mwingine jeshi wake ambaye alimpenda zaidi, anajua kile alimpendea yeye, si ndivyo?
And he had another one who loved him also. He knows why he loves him.
Maybe yeye alikuwa na taktiki moja mzuri yenye ilimfurahisha,
Maybe he had a tactic that and when he loved him, but because of something unfortunate, that person fell sick.
na wakati alimpenda, lakini kwa sababu mbaya huyu baba akawa mgonjwa, akawa mgonjwa zaidi, na ule ugonjwa ulikuwa wa kumuua tu.
And he fell sick. And that sickness was to kill him.
Hata akidafanya chochote ule bwana atakufa.
Even though the centurion could do any other thing, That person could have died.
Bwana Yesu asaidie sana.
Praise the Lord.
Ni kama wewe na mimi tunaweza kuwa mkampani na wakampani katupenda zaidi, lakini tukakuwa na shida.
It's like you and I, we can be in the company, and the company loves us so much. Maybe we have HIV,
Kampani naona atakufaga tu.
but the company says, this one is going to die.
Unaweza kuwa na kansa, kampani nasema huyo atakufa.
Maybe you have cancer. The company says, this one is going to die.
Na huyo baba kaishi, alikuwa akipendwa, lakini alikuwa mgonjwa tu, na ugonjwa wake ukaleta akida, ukaleta kamanda mkubwa kukosa furaha.
And that person was living. He was loved, but he was sick. And that sickness and made the centurion, the commander-in-chief, to be unhappy.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Unaweza kuwa ndani ya jamaa lako na mtoto wako uliyempenda zaidi akakukosesha furaha.
You can be in your family, and the person, the child you love so much, and make you to not to be happy.
Unaweza kuwa katika jamaa lako na mtu aliyekupatia makuta akawa mgonjwa akakukosesha furaha.
You can be in your family, and the person who gives you money and is sick and makes you not happy.
Baba akakuwa hivyo, alitafuta kwa mwaye zake zote ili furaha yake rudie, akakosa.
And it was the same way. And he searched for everything so that he can regain his happiness, and he could not find it.
Alitunzisha akakosa.
So he took him to the hospital now.
Na ukiangalia Warumi, Warumi walikuwa watu ambao hawamtii Mungu.
And when you look at the Romans, they did not believe in God.
Yawezekana alimubeba kuwanganga wachawi wakashindwa.
Maybe he took him to the witch doctors, and they could not perform anything.
Hawa Warumi walikuwa hawajali watu.
These Romans, they do not care about people.
Maybe alifanya kitu chochote, huenda kama ingekuwa leo, kama ingekuwa ugonjwa wa roho, huenda wangekamata roho ya mtu mwingine mwenye hana faida, sababu kuna watu wanaonaga watu wengine hawana faida.
Maybe he did other stuff. If it was today, if it was hard, maybe they could have replaced his heart, because some people consider other people as worthless.
Huenda wangetosha roho ya mwenye hana faida wakatia kwa mwenye iko na faida, lakini haikufanyika hivyo.
So they took the heart of a worthless person and put it, but it could not be like that.
Huyu baba kahangaika kwa siku mingi.
And he was going up and down.
Sasa siku moja huyu baba, soma pale kwa verse ya 3, akasikia habari za Yesu.
And now, one day, this person, in verse 3, he heard about Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Aliposikia habari za Yesu akawa ameguswa, akaona ya kwamba hakuna yule anaweza kutibu kufa,
When he heard about Jesus, he was touched. And he saw that there is no one who can heal someone who is about to die.
hakuna mtu anaweza kutibu kufa.
No one can reverse death.
Lakini huyu baba komanda alijua ya kwamba alipoenda muvita, hata mtu awe na maelezo ya je, lakini risasi ilipomkamata alikufa tu.
But this commander, he knew that when he was fighting, even if someone was having this gun, that if he was touched by the gun, a bullet will die.
Bwana Yesu asaidie sana. Tena huyu alikuwa mtaifa, ni mpagani, alikuwa mtaifa kabisa, alikuwa kama wewe na mimi, sababu wakati yule wana wa Israeli ama Wayahudi waliona wengine kama hawafai mbele ya Mungu.
And this person he was a pagan. He was a pagan. He was like you and I. Because on that time, the Israelites and the Jews, they saw other people as worthless before God.
Alikuwa mtaifa, lakini aliposikia habari za Yesu, tena ni kamanda, ikampendeza zaidi
He was a Gentile. And when he heard about Jesus, and he was a commander. So it was beautiful for him.
na kaona ya kwamba katika Yesu kunaweza kukatoka jibu.
And he saw that in Jesus there can be an answer.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord Jesus.
Akaona ya kwamba hata mimi ni mpagani, ndani ya huyu yeye nimesikia habari zake, kunaweza kukatoka jibu, na imani kubwa ikakuja, hata kama ni ugonjwa wa kufa, lakini najua pamoja na ule yeye ana uwezo juu ya kufa.
And he saw that although I am a Gentile, I had heard something about this guy. Maybe I can have an answer in him. And the faith was, although the sickness is about, but I know with him, he has power over death.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu, naamini ya kwamba Mungu ana uwezo wa kufa juu ya maisha yako.
Do you believe that God has power over death?
Eske unajua ya kwamba ugonjwa ambao unaweza kukamata wewe na mimi, Mungu ana uwezo juu yake?
Do you know that? Although your sickness, God has power over it.
Wengine wanasemaga huyo Mungu tabia tulimsemaga fulani fulani alikufa na ni hivyo ugonjwa kumuua, na mimi ndakuja kufa hapa hivi hivi tu niko naona.
Other people say this God, that person died. And he was killed by sickness. And I'm going to die the same way I'm looking.
Bora nijiendee kwa waganga wanichanja chanjo tatu, huenda ndapona.
I'm going to this witch doctor so that I can perform something.
Lakini nataka nikwambie hivi, mpagani akajua ya kwamba hakuna ataponya ule ugonjwa, lakini akamtumainia Mungu.
Maybe I can be healed. But I want to tell you this. This pagan knew there was no one going to heal this sickness. But he trusted God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na sasa wakati alimtegemea Mungu, aliposikia habari za Mungu, aliposikia habari za Yesu, sasa question ikakuja,
And when he trusted God, when he heard about God, when he heard about Jesus, now the question was,
huyu Yesu ni Myahudi, ni wateuliwa wa Mungu, iko katika grupu ambayo imechaguliwa na Mungu mwenyewe.
this Jesus is a Jew. Those are the chosen of God. Among the group which is chosen by God and I'm a pagan.
Sasa mimi niko mpagani,
How am I going to contact this Jesus?
Ili arestore tena furaha ndani ya maisha yangu?
So that he can restore the happiness in me.
Nitamcontact je ili arudishe furaha kwangu mimi?
How am I going to contact him so that I can regain that happiness?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Ikakuwa swali, nifanyeje?
And it was a question. What can I do?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Lord.
Na Wayahudi nao hata walikuwa kwa habari hawakuwa wanajiachilia, no.
And the Jews also, although they were in exile, they could not let themselves.
Walisema huyu Yesu ni wetu, ni kwangu.
They say, this is our Jesus, so when he stands, you cannot go to other people.
Huwezi enda kwa watu ovyo ovyo bwana, wewe uko wetu tu.
You are ours.
Hata ukiona wakati mmoja
And one day, one time, when he was walking with his disciples,
alipokuwa akitembea na wanafunzi, watoto wakajikujia, watoto wanakuja wanakuja wajikalie na Yesu wamguse, sababu Wayahudi nao walikuwa wanajisimama hivi, hawa watoto baba pagani, unakuja kugusa mtu wetu, toka kule.
and the children came to him, they wanted to save Jesus because and they used to take themselves as, say, these pagan children, no, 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 get out, get out.
Wewe mzazi, kamata mtoto wako mbio, kama kutia mbali sana, haiko Mungu wenu, watoto wenu habana bezo kumugusa.
Take your children. Take him away. He's not a God. So they are not worthy to touch him.
Bwana Yesu asaidie sana. Lakini
But Jesus,
Yesu wetu, yo, huyu Mungu wetu nampenda sana.
I love our God.
Hahesabii kabila, hahesabii lugha yako, hahesabii rangi yako, hahesabii jinsi ulivyo, hahesabii kwa sababu wewe umezaliwa mfupi kama mimi.
He does not count. He does not choose any nation. He does not choose any race. He does not count about who you are. Maybe you are short like me.
Yesu hatakuwa na wewe.
Maybe Jesus is not going to be with you.
Hahesabii aseme wewe umekuwa mrefu zaidi, hatakuwa na wewe.
He does not count you are tall like he won't be with you.
Nasema wewe umekuwa mweusi zaidi, Yesu wetu.
Maybe you are black, but our Jesus.
Haleluya. Basi huyu bwana
But now, this person,
akaona ya kwamba yeye ni mkubwa,
he realized is a commander.
hata endea watu wadogo.
He will not go into other people's inferior.
Huenda akiendea mtu kama mimi atamkimbia.
Maybe if he goes to someone inferior, going to run away from him.
Komanda amenikujia kwangu.
The commander came to me.
Hata wakikuuliza baba yako yuko wapi, watasema haiko hapo.
If you ask you where is your dad, you say, although he's in the house, you say, no, he's not here.
Na niko mnyumba. Si ndivyo? Si hivyo?
That's the truth.
Kamanda akaona atamwendea Yesu, je?
And the commander said, how can I reach him?
Akienda yeye peke, sababu ni Mrumi,
If he goes by himself, because he's a Roman,
watakimbia, watasema basi kuna gonjwa.
people run away. Say, no, there's something wrong.
Kamanda anakuja tukamate.
The commander is coming to take us.
Nitaenda je?
How can I go to him? How can I go?
Nitaenda je? Inakuwa question.
That was the question to him.
Sijui kama na wewe uko unajiuliza jibu lako litakuja je?
Maybe you're asking the same question. When is the answer coming?
Sijui uko unajiuliza jibu lako litakuja je?
When is your answer coming?
Wokovu ndani ya maisha yako utakuja je?
When will salvation come to you?
Bwana Yesu asaidie sana.
How? Lord God help us.
Wakati alikuwa akijiuliza uliza, imani ikakuja, akaona ya kwamba oh, kumbe hapa kuna watu wengine wanaotukaribia kidogo,
And when he was asking all those questions, faith came and he saw that. So this, there are other people are just like us were.
nao ni maelders.
Those are elders.
Kumbe ni muhimu sana kuendea elder wao kuliko kuwaendea wale wa chini, sababu wanafunzi wa Yesu hawakuwa maelders ambao walijulikana.
Now, I'm going to these elders. Although going to this one inferior, because the disciples were not elders who are known.
Bwana Yesu asaidie sana.
Praise the Lord.
Akaendea wazee wa mjini.
And he went to the elders.
Bwana Yesu asaidie sana. Akawaendea wazee.
He went to them.
Acha niseme, nilete mfano kwanza.
Let me give you all these examples.
Ikiwa ule akida ni wewe, sasa wazee watakuwa wanani?
If the centurion was you, and who will be the elders?
Wazee wetu watakuwa wanani?
Who will be the elders?
Wazee wetu watakuwa wachungaji, watakuwa wabishop, watakuwa walimu, si ndivyo?
Maybe the pastors, maybe the bishop, maybe the teachers. Yes.
Sisi kama kanisa wazee wetu watakuwa je?
We are the church, who are our elders?
Bwana Yesu asaidie sana.
And he went to the elders
Naye akaendea wazee, akawatilia eko imani.
and trusted them because he knew these people I'm going to, it's very easy for them to see Jesus.
Alijua ya kwamba hawa watu ninawaendea ni vyepesi kumuona Yesu. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui watu ngapi wanakujia ili wamuone Yesu.
I don't know how many people come to you so that they can see Jesus.
Wachungaji wangu, watu wangapi wanakuja ili wamuone Yesu?
Our pastors. How many people come to you so they can see Jesus?
Waimbaji, wanani wanakuja ili wamuone Yesu?
The choir. Which kind of people come to you so they can see these elders?
Hawa wazee wakapokea shida ya akida ya ukosefu wa furaha, nao wakasema sisi tutaenda.
So they received that need from the centurion because he was not happy. And they say, we are going to go.
Bwana Yesu atusaidie sana.
And
Wao wakaenda kwa Yesu.
they went to Jesus.
Ndio hapa tumesoma, wao wakaenda kwa Yesu, wakamsihi sana, wakamuomba sana, maji Yesu Baba yetu,
That's what you read. They went to Jesus. So they pleaded with him. They pleaded with him. Jesus, our
Wayahudi.
And he stayed as a Jew.
Mimi sikukuya kwa ajili ya huyo, nilikuya kwa ajili ya watoto.
I did not come because of this one. I came because of the children.
Na hilo jamani nilichagua na linajulikana ulimwengu mzima ya kwamba ni watoto wangu.
And I chose this one. And it's known all over. These are my children.
Mimi sikukuja kwa ajili ya hao wapagani.
I did not come because of the pagans.
Wazee wakafika kwenye nafasi kabisa, sababu nao walikataa Yesu haiko wa mataifa.
So they reached this. Because they knew Jesus was not from the Gentiles.
Lakini pamoja na hiyo, Biblia inasema wakamsihi sana.
But because of that, the Bible says they pleaded indeed.
Kirudilia usome pale utaona.
And if you read it, and they pleaded with him.
Wakamsihi sana. Wakati walisema hivyo, wakawa na kitu kingine waliconvert kwa Yesu.
And when they said that, and they convinced him with one thing, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe watu wanaokuombea
Because people are praying for you,
ilifo wakuwe na kitu cha kuconvert Yesu ili akusaidie.
they should have something to convince Jesus so that he can help you.
Amen, amen. Yule Bwana aliwapa imani, mwende mniombee.
That person, he gave them faith. Go and pray for me.
Imani yangu namwambia inasema ya kwamba kenye atasema kitaleta faida kwangu.
His faith is telling me whatever is going to say is going to benefit.
Akawapa imani. Bwana Yesu asifiwe sana.
He trusted them.
Na wazee walipoenda wakabeba imani pamoja na matendo.
And when the elders went, they went with that faith and the deeds.
Bwana Yesu asaidie sana.
Praise the Lord Jesus.
Kile walimuonyesha Yesu hawakumuonyesha tena imani, wakamuonyesha matendo ya ule akida.
What they showed Jesus, they did not show him faith. They showed him the deeds of the centurion.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pale chini wanaanza kumwambia Yesu hivi, unajua huyu baba huwa anatujali,
And when you go down, they told Jesus, you know this person, take care of us.
anatujali.
Takes care of us.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Kuwajali ni imani,
So, is it faith to take care of someone?
kujali mtu ni imani, ni matendo.
To take care of someone is deed.
Bwana Yesu asaidie sana.
Praise the Lord Jesus.
Wanaanza kuonyesha Yesu matendo yake.
And they show him the deed of that person.
Huyu baba anatujali.
He take care of us.
Tena isitoshe, wao ni wapagani, lakini alitujengea sinagogi.
Not only that, they are pagans, but he built for us a synagogue.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani pasipo matendo ni nini?
Faith without deed is nothing.
Imekufa.
Dead.
Hata kwa Yesu, wakati tunaombea watu, huwa tunaleta matendo yao kumwonyesha Yesu valere ya watu.
Even before Jesus, when you pray for someone, we bring forth their needs to show Jesus, so that you can show him the value of the people.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mama Dorcas alipokufa, watu wakaleta matendo, wakaileta kwa mtumishi, wanaileta kwa mzee, wanaileta kwa pastere.
When Dorcas died, people brought it. They brought him to the servants, to the elders, to the pastors.
Ona matendo, ona kenye uliacha kinaenda Yesu.
Look at the deed. Look what you let go.
Huyu mtu namwacha naenda je?
Just leave this one to go.
Nani alipoona matendo, alipoona imani ya wale walioita, Yesu akawaponya.
And when he saw the deed, and he saw the faith of the people, he came to Jesus.
Amen. Sasa watu wengine kumekuwa shida leo makanisa.
And other people, there is problem in the churches.
Mnajua shida?
Do you know why?
Watu Wakristo wako wanaendea watumishi.
The Christians go to the believers go to the pastor.
Wakristo wanaendea watumishi. Sasa mimi mahitaji yangu ni hivi, niko natafuta mtoto.
I have this need and this, I'm looking for a child.
Niko natafuta mtoto ili siku mashi.
I'm looking for a child.
Miaka 6 hii miezi ya saba.
Now it's 6 years.
Ewa, miaka 5 niko Amerika sina kazi.
I'm in America 5 years without work.
Naomba unitafutie kazi mashi.
Look for me, a job for me.
Uniombee Mungu anipe mtoto.
Pray for me so that I can have a child.
Watumishi nao wanaenda kwa maombi.
And servants also, they also go with them.
Hey, Yesu msaidie.
Help him, help him.
Yesu msaidie. Yesu msaidie.
Help him, Jesus.
Wanabeba imani tu.
They just go with faith.
Yesu msaidie kwa imani yake apone, kwa imani yake apate kazi.
Help him. Heal him. So that he can have a job.
Yesu naye anaangalia matendo iko wapi?
And Jesus, where are the
Matendo iko wapi? Hata kipata kazi hakuna sadaka.
Even if you get a job, he will not give offering.
Hata kipata kazi hakuna chakula.
He will not give tithe.
Hata kipata kazi hata saidia hata mwingine.
He will not help other people.
Yesu naye anaanza kuangalia matendo ya ule mtu.
He looks at the needs.
Hakuna jibu, haikuji.
There is nothing. The answer will not come.
Tunaomba sana lakini jibu hakuna.
We pray a lot, but there is no anything.
Watu wengine wanaanza, yeye ule pastor hakuwagi na moto.
Say that person is praying. He's not powerful.
Hakuwagi na moto.
He does not have the fire.
Ungejiendea kwa fulani kama jibu lilishakuja.
You can, if you went to someone else,
Kumbe hakuna cha kuonyesha Mungu.
there is nothing to show God.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hakuna cha kuonyesha Mungu.
There is nothing to show God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord Jesus.
Lakini ukienda kwa Mungu, unamwambia Mungu, unaona hii, huyu baba ndio alinunua.
But if you go before God and you say, God, God, you see this one. This is what that person bought.
Unaona hiki, huyu baba ndio alinunua.
And you saw this one too. This person bought this one.
Sasa amekosa kazi, unasema ninunue.
Now he has no job. What do you see?
Unaona hiki, amekosa kazi.
You say,
Yule anayenijali, yule
the one who takes care of me,
Linaendelea.
And the word of God go forward.
Lakini kwa bahati mbaya tunaonyeshaga Mungu ndio imani
But unfortunately, we only show God the faith and we leave behind.
na tunaacha matendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka katika maisha yako uko naonyesha Mungu nini?
I want you in your life. What do you show Jesus? God.
Watu wanaambia Mungu unastahili kwa kitu gani?
What do people say about you before God?
Wazee wakamwambia Yesu, sababu walimuomba sana, ina maana hawakwenda ni moja tu akaitika.
The elders told Jesus, because they prayed a lot. Maybe not one,
Maybe walienda saa siku baada ya siku, ama huyu alisema na huyu akasema na huyu akasema na huyu akasema, lakini Yesu alikuwa amekamata msimamo tu.
maybe day after day. Maybe this one say, talk, and this one and this one. But he was firm, Jesus.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini walipomwambia matendo, Yesu hakuresist.
And when they talk about the deed, he could not resist.
Akasema twende, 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 twende.
Let's go, let's go.
Mtu mwenyewe anawajali, lazima na mimi ni mjali, sababu neno la Mungu linasema hivi, wale wanaompenda Mungu, yule atakayepigana nao anapigana na nao na Mungu mwenyewe.
The one who takes care of you, I will take care of you too. Because the word of God says, those who love God, the one who fights against them is fighting against God himself.
Yule atashindana na wewe anashindana na nani?
The one who is going against them is going against God himself.
Na Mungu mwenyewe. Mungu akaona ya kwamba kwa sababu ananijali na mimi nitamjali.
And God saw that because he takes care of you, I will take care of you.
Na neno la Mungu linasema ya kwamba ninawapenda wale wanaonichukia,
And the word of God says, I love those who love me.
ninawapenda wale wanaonipenda.
I love those who love me.
Ni Yesu mwenyewe anasema ninawapenda wale wanaonipenda na wakinitafuta wataniona.
That Jesus himself. I love those who love me. And when they look for me,
Bwana Yesu atusaidie sana. Uko natafuta jibu la maisha yako kivipi?
you are looking for the answer of your problem.
Uko natafuta jibu la maisha yako kivipi?
How? The answer of your life, how are you looking for it?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Jua jinsi ya kutafuta jibu la mahitaji yako.
You have to know how to look for the answer of your need.
Neno linasema ya kwamba Yesu akakuwa convaincu na akasema twende baba, twende.
The word of God says, Jesus was convinced. And he said, let's go. Let's go.
Walipoenda, yule baba akaanza kujipima tena,
And when they went, that person, and he was measuring himself, this Jesus,
huyu Yesu hata kama nimesema kuje kwangu,
although I told him to come to me,
mpaka hivyo siyafanya mzuri. Bwana Yesu atusaidie sana.
up to that point I did not do good, yeah.
Mpaka hivyo siyafanya mzuri.
Up to that point I did not good well, did well.
Huyu Yesu ni mteuliwa wa Mungu, anaishi katika wateule wa Mungu.
This Jesus is a chosen of God. He lived with the chosen one.
Sasa mimi niko mpagani, hata nimesema kuja, hata kikuja ataingia mnyumba ya mpagani.
And I'm a pagan. Although I asked him to come, even if he comes, can he come in the house of the pagan?
Huenda mmachupa wa kwenda nabo muvita wa madawa kulikuwa pale.
Maybe there are some witchcraft over there.
Unajua wasoda wakienda kuvita wanajitayarisha kwa kila kitu, wa kuomba wanaomba, wa kufunga madawa wanafunga.
You know, the soldiers, they prepare. Some people pray, some of them pray, some have their stuff.
Maybe tulikuwa pale kwa nyumba yake,
Maybe he had them in the house.
maybe nyama za miungu zilikuwa pale kwa nyumba yake.
Maybe he had some goats over there.
Sasa huyu Yesu atakujaje?
How can this Jesus come?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ninahitaji jibu, lakini ili jibu litakuja wapi?
I need an answer. And where will the answer come?
Nyumba ya wapi?
In which house?
Mroho gani?
In which heart?
Bwana Yesu atusaidie sana. Akaanza kujiuliza uliza, na wakati alijiuliza uliza, Yesu naye alikuwa njiani yuko naenda kwake.
And he was asking a lot of questions. And when he was asking, and Jesus is coming.
Bwana Yesu atusaidie sana. Unajitayarishaje kumpokea Yesu leo?
How are you preparing yourself to welcome him?
Unajitayarishaje kupokea jibu la mahitaji yako leo?
How are you preparing yourself to answer?
Unajitayarishaje kukutana na Yesu?
To meet with Jesus?
Akajikuta ya kwamba hawezi.
He find himself worthless.
Pale pale akakontredire mawazo, akasema basi ngoja nitume watu wengine.
He contradicted himself. He said, no. Let me send another.
Akatuma watu wengine, mwende mumwambie asikuje sasa, asikuje tena.
He sent another person. Go and tell Jesus not to come. Not to come again.
Wakati tena alibakia, akaanza jiuliza uliza, mbona huyu mtu ninakosa niko na mkomande?
And when he said, and he was asking, I'm just commanding.
Mimi nilimwambia kuje tena, nishatuma watu wamwambia asikuje, tunaona kama niko ninamsumbua.
I told him to come. And I told other people not to come again. I'm bothering him.
Akasema Bwana usinisumbue, na yeye akakimbia mwenyewe tu, ngoja niende nimkute.
And he said, Lord, do not bother me. And he went himself. Let me just meet him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Kuliko kungoja, anaona huyu mtu wa watu naanza kumkomande, na sistahili kumkomande, ngoja niende mie peke.
Although waiting here, this person I'm commanding him now, and I'm not worthy to command him. Let me go.
Akakimbia tena, akatambuka na wale alituma wamstope Yesu, akapiga magoti.
And he went again. He even went above beyond those ones and stopped.
Bwana Yesu atusaidie sana.
And he knelt down.
Kapiga magoti akasema, Baba yangu, samahani
And he knelt down. And he said, my Father, sorry.
kama nilikatala kuja mie peke, niliona sistahili kuja kwako.
If I refuse to come by myself, I saw that I'm not worthy to come to you.
Cha pili,
And secondly,
hata kama umekuja, sistahili kukupokea nyumba yangu.
Although you can, I'm not worthy to welcome you in my house.
Hata hivyo ninahitaji jibu langu lijibike, lakini nakuomba neno moja.
Although, but I need an answer. But I ask you one thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema neno moja na Yesu.
Just say something with Jesus.
Sema neno moja na Yesu.
Just say something.
Yesu yuko hapa kwa ajili yako.
Jesus is here because of you.
Amebariki njia ya kwenda kwa ajili ya mtu mpagani.
So he stopped where he was going so that because of a pagan.
Na haikuwa shida yake, ilikuwa shida ya mtu anayempenda.
And it was not his problem, but it was someone who loved him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akamwambia, unataka nini?
And Jesus told him, what do you want?
Unakuja kwako.
I'm coming to you.
Sio unakuja unastopei.
Now you came and you stopped me.
Unataka nini?
What do you need?
Akasema, Baba, sijakustop kwa sababu yoyote, lakini kile kilituma na kustop, huwezi ukaingia mwangu.
Say, Father, I did not stop you because of any other reason, but it was because you cannot come to my house.
Mimi mwenyewe ni mchafu na nyumba yangu yote ni chafu.
I'm not worthy, and my house is not clean.
Bwana Yesu asaidie sana.
Amen.
Akajitambua na akasema, basi ninakuomba kitu kimoja, sema neno moja, sema neno moja, sema neno moja ili nifungue maisha yangu.
And he recognized himself and says, I'm asking of you, just say one thing. Just say one word. Just say one thing. So that I can open my life.
Sema neno moja lilete furaha ndani ya maisha yangu.
Just say one thing. So that I can bring happiness to my life.
Sema neno moja lilete furaha ndani ya watumishi wako.
Just say one thing. So I can bring happiness in your servants.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunahitaji Yesu aseme neno moja ndani ya maisha yetu.
We need Jesus to say something in our life.
Unahitaji Yesu aseme neno moja ndani ya familia yako.
You need Jesus to say something in your family.
Unahitaji Yesu aseme neno moja ndani ya kazi yako.
You need Jesus to say something in your work.
Unahitaji Yesu aseme neno moja ndani ya kanisa ili mambo yapate kuendelea.
You need Jesus to say something in the church so that things can go on.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu wa watu
And Jesus himself,
kuliko kusema neno akageukia watumishi, akageukia na wale wazee walikuja kumwambia na wanafunzi, akawaambia hivi, sijaona imani kama hii, imani kubwa hata katika Israeli nzima, watu ambao nimechagua ili watu waone yale nitakayoyatenda kupitia wao,
instead of saying something, and he went back to his elders, even those elders who came to him, even his disciples, and he told them, I do not see any faith, great faith in all Israel. For all people I chose, so that people can see what I'm going to do through them.
lakini hii imani moja inazidi.
But this faith is bigger.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu tusaidie sana.
Praise the Lord.
Sijaona imani kama hii.
I did not see any faith.
Na bila kukawia akamwambia, Baba, usisumbuke.
And without waiting, I said, don't worry.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Najua wakati mwingine Yesu alikuwa anaambia watu,
I know. Other time Jesus used to tell people,
anawaambia kwanza watubu.
he asked them to repent.
Amen. Anawaambia kwanza watubu, na baada ya hapo ndiye anawafanyia muujiza.
Ask them to repent. After repenting, he can do perform miracles.
Lakini yeye huyu baba, kwa sababu alikuwa ameshajitambua ya kwamba yeye ni mchafu, Yesu hakuwa na hamu tena kumwambia tubu, alikuwa ameshatubu direct.
But for this one, because he recognized that he was not clean, Jesus has no time to tell him to repent because he repented already.
Sababu anasema mimi niko mchafu na ustahili kuingia nyumba yangu, sababu mimi niko mpagani tu, lakini ninakujali.
He said, I'm not clean. You are not worthy to come in my house because I'm a pagan. But I want.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe hata wapagani wanaomjali Mungu,
Even the pagan take care of Jesus.
Mungu anaweza kawajibu kuzidi wewe na mimi ambao tumekomalia mkanisa.
They need Jesus. God can answer them more than we who are grow up in the church.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Grew up in the church. Amen.
Jibu la Mungu halitazami kwa sababu mimi napenda kuombaomba tu, mimi ndio ninahubiraka hubiraka tu, mimi ndio watu wote wanaangaliaga tu.
The answer of God, it does not matter we pray too much. I preach too much. People look up after me.
Jibu la Mungu halitambue hivyo.
The answer of Jesus does not care about this one.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nataka tumalize.
We would like to finish.
Unajua watu ambao wanastahili kupewa jibu la Mungu,
Do you know people are worthy to receive the answer of God?
watu gani ambao wanastahili kupewa jibu na Mungu?
Which kind of people are worthy of receiving the answer of God?
Ili watu wengine waanze sema fulani fulani alikosa kazi, oh, atuka no no, fulani anapaswa tu kupata kazi, anastahili tu kupata kazi.
So that other people can say, this one does not have it. You say no. He has to have a job. He has to have a job.
Utaona sisi wote tunajituma makampani, kila mtu yuko naenda na kutafutia kazi.
So other people so that I can look a job for him.
Supervisor, niko na mtu msaidie.
I have someone give him the job.
Mwingine supervisor, niko na mtu msaidie.
Another one the same.
Fulani supervisor, niko na mtu msaidie.
Another one got the same. Yeah.
Sababu gani?
Because of what?
Anastahili.
Because it's worthy.
Anastahili nini?
It's worthy of what?
Bwana sasa mtu akipata shida, huyu anaomba, ule anaomba, ule anaomba, wote wanaomba kumwambia Mungu, ule anastahili, usimwache.
If someone is in trouble, this one is praying, this one is praying. They pray all together to tell God. That's why you do not leave
Imani tu, lakini iwe imani yenye kushindikizwa na matendo.
Not faith only. It has to be followed by deeds.
Amen.
Amen.
Ukiwa na imani yenye kushindikizwa na matendo, utajibiwa tu.
If you have faith with deeds, you will be answered.
Ni watu wenye kujitia kwa nafasi zao.
Those who know where they belong.
Watu wenye kujitia kwa nafasi zao.
Those who know where they belong.
Ule bwana aliposimama na kuona, kaona huyu Yesu, hata mimi kuwa naye hivi sistahili.
That person, when he stood up and he saw this Jesus, although me standing with him, I'm not worthy.
Bwana Yesu asaidie sana.
Man,
Kwanza mimi ni mwenye dhambi.
I'm a sinner.
Ona cha ajabu, hata kuwa nyumba yangu hastahili kuwa hata katika nyumba yangu.
He's not even worthy to come in my house.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Watu wanaojibiwa ni watu ambao wanajijua,
Those who are exhausted, they are the people who know themselves.
wanajua jinsi walivyo na wanajua upungufu wao,
They know where they are, and they know their weakness.
wanajijua wenyewe.
They know themselves.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni watu wanatia Mungu mbele.
And the people who put God first.
Ni watu wanatia Mungu mbele.
People put God first.
Katika maisha yako ukimtia Mungu mbele, ni lazima jibu lako likuje tu.
In your life, if you put God first, so your prayers will be exhausted.
Amen, amen. Jibu lako litakuja tu.
Your prayers will be exhausted.
Amen.
Amen.
Siku moja mtu mmoja akajitambua,
One day, someone recognized himself.
naye alikuwa ni Zakayo.
It was Zacchaeus.
Naye aliposikia habari za Yesu, naye akajitambua, akasema ninataka niende nimuone Yesu.
And when he heard about Jesus, and he recognized him, I would like to go and see Jesus.
Lakini kufika munjia akajitambua, akasema kusema nimuone Yesu, ilikuwa nifunge kwanza ofisi yangu leo.
But when he was on the road, so he recognized if I want to see Jesus, I have to close my office.
Amen.
Amen.
Alafu niende kutana na Yesu.
Then I will go to meet him.
Na alipoenda kwa Yesu, alipojipima na watu wengine, akaona ya kwamba yeye hastahili.
When he went to Jesus, when he measured himself with other people, he saw himself worthless.
Bwana Yesu asaidie sana. Akaona ya kwamba hastahili.
He saw that he was worthless
Na kamata jibu kwa sababu alijipima akajijua.
because he measured himself.
Amen.
Amen.
Katika maisha ukiwa unajipima, ukiwa unajipima mwenyewe utafanyikiwa.
In life, if you measure yourself, so you'll be successful.
Sisi wakati tulikuwa kwenye masomo, kama mwenzako angepata this and this, na wewe unapata 7, nasema no, fulani hawezi nishinda.
When we were in school, if someone got 10 over 10 and you get 7, no. So no, that one cannot go ahead of you.
Kwanza unaanza kwa sababu gani sikupata?
Then you ask yourself, why did God do this?
Sababu gani mimi sikupata?
Why?
Mimi kuliko kujifunza jana sikujifunza hata sikujifunza hata mbili kabisa.
Because I did not revise yesterday enough thing.
Nilikamata hata dakika moja tena za usingizi.
So I slept too much.
Huenda kwanza pale nilikuwa nasoma ningepata ningejua kulitoka majibu yote.
So where I was reading, that's where the answer was.
Bwana Yesu asaidie sana. Ukianza jipima vile utafanya cha mzuri.
So when you start measuring yourself, so you do something good.
Amen.
Amen.
Naye alipojipima akaona watu ambao wako na Yesu ni watu warefu, yeye ni mfupi.
And when he measured himself, he saw the people with Jesus, all the people are tall, he was short.
Akasema sasa kuweza warefu ni kupanda kumuti.
And he said, now. So when I want to go ahead of the tall people, I want to climb up the tree.
Bwana Yesu asaidie sana. Kushinda warefu ni kupanda kumuti.
So to go ahead of the tall one, I have to climb up the tree.
Amen, amen. Lakini msisahau alikuwa bosi. Alikuwa bosi.
Do not forget, he was a rich person.
Kama angesema bwana nitakupa $5, wewe toka nipite.
So if he said, I give you $10, then so all the people can give you something.
Wewe nitakupa $6, wewe wote mwenye mtanipisha, mtakuja kwangu, nitawapa kila mtu dola ngapi ngapi.
So maybe they could have accepted.
Bangeitika.
Maybe they could have accepted.
Sababu alikuwa taxateur wa nani hii yote.
So he was a tax collector.
Wangeitika.
They could have accepted.
Lakini akaona kisa alijipima, anaona dawa ya kuzidi warefu ni kupanda kwenye mti.
But it's real. The way he measured it. So the remedy to go ahead of the tall people just to climb the tree.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ni watu wenye kumtia Yesu mbele.
So there are people who put Jesus first.
Tena kwa mwisho ni watu wenye kumwogopa Mungu.
And lastly, the people fear God.
Ukiwa unamwogopa Mungu, majibu yako yatakuja tu.
If you fear God, your prayers will be exhausted.
Ninataka nikwambie hivi, watu wangapi wanaosema unastahili kupewa jibu lako?
I want to tell you this. How many people are talking about you that you are worthy to receive your answer?
Watu wangapi wanasema ya kwamba unastahili ujibiwe tu
How many people tell you that you have to be answered
ili furaha yako irudie tena?
so that your happiness can?
Watu wangapi wanasema hivyo?
How many people are saying that?
Fulani alipokuwa na kazi alikuwa anafika hapa kwangu, hata kama sina kazi ananitilia kazi.
So that person was, when he had a job, he used to come to me. Although I did not have
Bwana Yesu tusaidie sana. Hata kama sina kitu, tukienda naye kusoko ananiambia, kamata hata na wewe kitu kimoja hapa twende.
Although I have nothing, when we go to the market, he will tell me, take this one.
Lakini amekosa kazi na mimi nimeshuwe.
But now he has no job. Now I'm failed.
Ni watu wangapi wanaokulilia uwe jinsi unataka uwe?
How many people are praying for you so that you can be the way you want to be?
Watu wangapi katika maisha yako?
How many people in your life?
Basi sikuchoshi.
I will not talk to tire you.
Nataka nikwambie hivi, weka Yesu mbele, mtumainie Yesu.
I would like to tell you, put Jesus first. Trust in Him.
Uwe unajioje kila siku maisha yako, uwe unajimesire kama umepunguka ama hujapunguka, na ukifanya hivyo utabarikiwa na watu wote watasema unastahili kupewa hivyo.
Ask yourself a question about yourself. Measure yourself. Are you still at the same place? And when you do that, you'll be blessed. And with all people. And people say you are worthy of receive your answer.
Na zaidi ya yote, tumika na Mungu kwa matendo na kwa imani, na jina la Bwana libarikiwe.
So you have to walk with God by faith and deeds.
Amen.